Ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana. Pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe, una like na pia unabofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni siri za mafanikio za self made millionaire. Kwanza, nini maana self made millionaire? Self made millionaire ni watu wale ambao walikuwa wametoka chini. Yaani mtu alikuwa maskini lakini mpaka akapambana mpaka akaweza kuwa millioner. Kwa hiyo leo ningependa kushare na wewe siri zilizowafanya hao watu ambao walikuwa chini mpaka akaweza kuwa mamilionea. Ambapo hao self made millionaire mfano kwa Tanzania alikuwa Reginald Mengi, kuna Bakhresa na wengine wengi sana. Kwa hiyo kuna siri gani ambazo zimewafanya wenyewe mpaka waweze kuwa self made millionaire? Maanake watu ambao wametengeneza utajiri wao wao wenyewe, sio utajiri wa kulisi. Kwa msema ule mzazi labda amekufa au umelisi utajiri wa ukoo, hapana. Yaani mtu alikuwa maskini lakini akapambana mpaka akaweza kuwa na pesa mpaka akaweza kuwa milionea. Kwa hiyo kuna siri gani ambazo zimejificha nyuma ya pazia? Kuwa na malengo makubwa. Self made millionaire wote wanakuwa na malengo makubwa sana katika maisha yao. Hivyo nawe kama unahitaji uwe self made millionaire, manake uwe yani saizi labda huna kitu, lakini usikubali kusema mimi bwana nataka nife maskini. Hapana, unaweza kuwa milionea katika maisha yako. Kwa hiyo ni kitendo cha wewe sasa kuanza kuweka malengo. Kaa chini saizi, andika ni kitu gani ambacho nakihitaji katika maisha yako. Kwa hiyo ukiweza kuwa na malengo makubwa sana katika maisha yako utaweza kufanikiwa, lakini ukiwa na malengo sio makubwa, ukiwa na malengo madogo itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kuwa milionea. Kwa hiyo jitahidi sana weka malengo, weka malengo makubwa na weka malengo katika kitu ambacho kile unachokipenda. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, itakuwa ni rahisi sana kwa hiyo kuwa milionea. Kwa sababu gani? Ukiwa na malengo, maana yake malengo ndio yanayomuongoza mtu kusema bwana, kitu fulani ukifanye, kitu fulani usikifanye, kwa wakati fulani hichi kitu ukifanye, au kwa wakati fulani hichi kitu usikifanye. Kwa hiyo jitahidi sana, weka malengo katika maisha yako, kitu gani ambacho nakihitaji wewe katika maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni siri ya kwanza ya self made millionaire, yani watu ambao wametengeneza utajiri wao wao wenyewe walifanyaje? Kuna siri gani ambazo zimejificha nyuma ya pazia? Kwa hiyo siri ya kwanza ni weka malengo au kuwa na malengo makubwa sana katika maisha yako. Mfano labda una malengo ya kuja kufungua kampuni, una malengo ya kuja kufungua kiwanda, manake ukipambania malengo yako mpaka ukaweza kuyatimiza, manake utakuwa ni self made millionaire. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kusonga mbele katika maisha yako na utaweza kuwa self made millionaire na utaweza kuwa hata bilionea katika maisha yako. Cha msingi usikate tamaa, endelea kusonga mbele, weka malengo yako. Pia kama una malengo, ni wakati sahihi wa wewe kuweka malengo ili uweze kuwa milionea hapo baadaye. Weka muda wa kutimiza hayo malengo yako. Watu wengi sana wanashindwa kutimiza malengo yao kwa sababu gani? Wanashindwa kuweka yani muda limit ya kutimiza hayo malengo yao. Mfano mtu anakuwa na malengo ya kufungua kampuni lakini hajaweka atafungua lini hiyo kampuni na mpaka lini hiyo kampuni itakiwa iwe imekamilika. Mtu anakuwa na karatasi tu au anasema bwana, mimi lengo langu ni nataka nije kufungua kampuni, lakini hajaweka limit kusema bwana, mimi kampuni nitafungua mwaka 2025 au mwaka 2050 ndaje nifungue kampuni. Kwa hiyo ukiweka ile time limit, kwa hiyo itakufanya ujiandae mapema. Manake kama wewe, hebu chukulia mfano mdogo sana, mfano kesho na mtihani, maana unajua kama kesho na mtihani, kwa hiyo utaanza kujiandaa mapema. Kwa hiyo utaanza kujiandaa kama kusoma au kufanya kila kitu ili uweze siku ambayo itafika uweze kwenda kufanya mtihani vizuri. Kwa hiyo hivyo hivyo katika swala zima la mafanikio, ukiwa umeweka time limit yangu kusema muda fulani nitakiwa ni hichi kitu nitaanza kukifanya. Labda let's say tuseme nitafungua kampuni mwaka 2025. Kwa hiyo unakuta huu kuanzia mwaka huu unakuta unaanza kujiandaa kutunza fedha, kwanza kwenda labda kwenda kusajili kampuni kuona mpaka itakapofika mwaka 2025 unakuta itakuwa ni rahisi sana kwa hiyo sasa kuanza kufungua ile kampuni na utaweza kufungua kampuni itayoenda mbali zaidi. Kwa sababu gani? Ulijiandaa mapema. Lakini ukiwa mtu ambaye hujajiandaa mapema itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo siri ya pili ni unatakiwa uweke limit ya muda wa kutimiza hayo malengo yako. Kusema bwana, mimi haya malengo au nitafungua kampuni mwaka 2025 na mwisho kabisa inatakiwa kampuni iwe mwisho kabisa deadline kusema hiyo kampuni iwe tayari ni mwaka 2026.
Kwa hiyo ukiweka pale utaweza kujiandaa mapema huko kabla ya mwaka 2025. Kwa hiyo utaanza kufanya maandalizi na utaweza kuandaa vitu vyote ambavyo vinahitajika ili uweze kufungua kampuni yako. Kwa hiyo hiyo ni siri ya pili ya self made millionaire, watu ambao walikuwa maskini lakini mpaka akapambana mpaka akaweza kufanikiwa katika maisha yao. Kwa hiyo hivyo kama nawe unahitaji uwe self made millionaire, hakikisha kwamba unakuwa na limit unapoweka malengo yako. Una malengo makubwa sawa, lakini weka limit kusema ili lengo nitaanza kulitimiza mwaka 2025, ili ndio mpaka mwaka 2026 inatakiwa ile lengo liwe limekamilika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuwa self made millionaire, kwa hiyo kujikusanyia mamilioni ya fedha. Kwa sababu gani? Umeweka deadline, kwa hiyo utajiandaa mapema na pindi hiyo siku itapofika itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuanza kufanya hicho kitu na kuanza kupata mafanikio katika maisha yako. Kisha kwamba unafanya kitu ambacho nakipenda. Yaani watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha kwa sababu gani? Wanafanya vitu ambavyo wenyewe hawavipendi kutoka moyoni mwao. Ngoja kwa nikupe mfano mdogo. Self made wote millionaire ni watu ambao unakuta ana mafanikio. Mfano labda Reginald Mengi alikuwa na mafanikio, lakini unakuta alikuwa bado anaendelea kwenda kazini kila siku, kila siku anaendelea kwenda kazini, kila siku anaendelea kwenda kazini. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, kwa sababu gani anafanya hivyo? Sababu ambayo inamsukuma aendelee kufanya hivyo, kwa sababu hicho kitu mwenyewe anakipenda kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo kama unaona unahitaji uwe self made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho unakipenda katika maisha yako. Mfano labda unataka ufungue biashara, hakikisha kwamba unatafuta biashara ambayo wewe unaipenda kutoka moyoni mwako. Kwa sababu gani? Faida kwanza za kufanya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni mwako, itakuwa ni rahisi sana kuendelea kusonga mbele pindi ambapo utakuwa unapitia wakati mgumu sana. Na pili, utafanya hicho kitu kwa ubunifu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kitu mwenyewe unakipenda, unafanya kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni mwako. Kwa hiyo hiyo ni siri ya tatu ya self made millionaire, kwamba self made millionaire wote wanafanya vitu ambavyo wanavipenda katika maisha yao. Na ukifanya kitu ambacho unakipenda itakuwa ni rahisi sana wewe kufanikiwa, lakini ukiwa unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe ukipendi kutoka moyoni mwako itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kitu ambacho unakifanya mwenyewe unakuta ukipendi. Kwa hiyo hapo hata mafanikio huwezi ukapata. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda katika maisha yako. Labda unapenda kuimba, komaa katika kuimba, mwisho wa siku utatoboa na utaweza kupata mafanikio makubwa sana na utaweza kuwa self made millionaire. Labda unapenda biashara, komaa katika biashara na mwisho wa siku utaweza kufanikiwa katika biashara na utakuwa self made millionaire. Fanya kile kitu ambacho nakipenda, lakini usikimbilie kwa kuiga watu, kusema mtu anafanya kitu fulani ampata mafanikio na mimi ngoja niige, utakuta hutoweza kufanikiwa katika hilo eneo. Kwa hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho nakipenda katika maisha yako. Na hii ni episode ya kwanza, episode ya pili inakuja hivi karibuni. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na pia kubofya alama kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload episode ya pili ambayo itaendelea na siri ya nne ya self made millionaire, watu ambao wamejitengenezea utajiri wao wao wenyewe. Maana mtu alikuwa hana kitu lakini mpaka akapambana mpaka akaweza kupata mafanikio katika maisha yao. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kubofya alama kengele ya notification. Pia usisahau kulike na kushare. Asante sana.